Hello guys, karibu tena katika tutorial nyingine. Naitwa Faraja Euphrase. Leo naomba tuangalie sasa namna kutafuta division point kama ambavyo watu wengi waliuliza. Lakini kabla hili somo nilitoa somo la large function ambalo unaweza kuliangalia hapo chini katika description. Kama utakuwa hujalipitia, natakiwa ulipitie hilo somo kwanza kabla hujapitia hili, la sivyo hutaweza kuelewa hapa. Naomba sasa tuendelee. Leo tunataka tutafute points katika masomo yaliyoko hapa yote. Hapa ninayo masomo 11, lakini tunataka tutafute pointi za masomo 7 tu, na mwisho wa siku tuweze kupata division. Sasa tukianza, kama unavyokumbuka siku ile tulivyosoma ile large function, maanake large function ilitusaidia kujua alama ya kwanza kwa ukubwa ni ipi. Sasa ukishajua alama ya kwanza kwa ukubwa ni ipi, leo sasa tutatumia hiyo concept ya large function kwamba tukishajua alama ya kwanza kwa ukubwa ni ipi, tutaipa point hiyo alama ya kwanza kwa ukubwa kwamba ina point ngapi, alafu mwisho wa siku tunazijumlisha zile point. Kwa hiyo mfano nikupitisha haraka haraka, mfano tutafute point ya somo moja kwa ukubwa, somo la kwanza kwa ukubwa. Sasa andika hiyo large function, alama ya kwanza kwa ukubwa. Mfano natafuta kuanzia kati ya masomo 11, kuanzia math hadi French. Tunataka tuangalie alama ya kwanza kwa ukubwa ni ipi. Alama ya kwanza kwa ukubwa ni 90, imesema. Sasa kama ni 90, sisi hatutaki iseme ni 90, tunataka sasa hii 90 tuipe point. Kama alama ya kwanza kwa ukubwa ni 90, maana yake 90 ni A na A ina point 1. Lakini inawezekana alama ya kwanza kwa ukubwa sio 90, kwa hiyo inabidi usete criteria katika if function kwamba kama alama ya kwanza kwa ukubwa ni A, maana yake A iwe ngapi? Iwe 1. Kwa hiyo ukiangalia zile criteria zetu, kwa mfano kuanzia alama 75 hadi 100, huo tuna 60, B inaanzia 65 hadi 74, alafu C inaanzia 45 hadi C inaanzia 45 hadi 64, na D inaanzia 30 hadi 44, F yenyewe ni 0 hadi 29, ambayo niandike kwanza hizi ili tutazitumia hizi kuendelea. Umeona? Kwa hiyo sasa tunataka tu set condition kama alama ya kwanza kwa ukubwa ni A, ipe point 1, lakini A sisi inaanzia 75 hadi 100. Mfano hapa mbona tumecalculate alama ya kwanza kwa ukubwa ni 90, lakini isiandike 90 sasa, iipe alama. Maana yake iipe alama gani? Iipe alama ya 1, kwa maana kwamba A, kuna A, kuna B, C, D na F. A ina alama 1, B 3, 4 na E ina 5. Hii ina alama 5. Kwa hiyo sasa hapo tuna set criteria, hapo kwamba isiandike sasa 90 alama ya kwanza kwa ukubwa, alama ya kwanza kwa ukubwa kama 90, lakini 90 ipo katika range, ipo katika A. Kwa hiyo tuna set criteria kwamba katika hii range kama mtoto atakuwa na alama ya kwanza kubwa kuanzia 75 hadi 100, hiyo ni A, lakini A ni sawa na pointi 1. Kwa hiyo sasa turudi hapa katika hii formula yetu. Kwa hiyo tuna set sasa kwamba kama somo la kwanza kwa ukubwa ndio hiyo A, tunataka tuipe hiyo A, tuipe point 1, ni sawa na point 1 ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo sasa hapa tunaongeza hiyo if function katika hiyo large. Ndio maana nimekuambia lazima kwanza upitie lile somo la kutafuta large function, la kutafuta function, large function large, then if kama alama ya kwanza kwa kubwa ni A, Maana yake A iwe sawa na pointi 1, lakini A yetu inaanzia ngapi? Criteria yetu inasema A inaanzia 75 hadi 100. Kwa hiyo kama alama ya kwanza kwa kubwa ni kubwa kuliko au ni sawa na 75, maana yake hiyo ni sawa na pointi 1. Okay. Kama ni kubwa kuliko 75 au ni sawa na 75, maana yake hiyo itakuwa katika A, koma, lakini A hatuweki sasa A, tunataka A ni sawasawa, hii A ni sawasawa na 1, maana yake E 75 hadi 100 ni A na A na pointi 1. Kwa hiyo tutasema E ni sawasawa na pointi 1. Unaandika hivi. Umeona? Mfano tukifunga mabano hapa, maana yake hapo tumetafuta kwamba alama ya kwanza kwa ukubwa kama ni kubwa kuliko au ni 70, ni kubwa kuliko au ni sawa na 75, hiyo ni sawa na 1. Ukiinta umeona imeniletea sawa na 1, kwa sababu kumbuka tulipata 90. 90 ipo katika A hapa, ipo katika ile range ya A, lakini A tumesema ina alama 1. Kwa hiyo tayari ina point 1, sorry. Kwa hiyo tayari hapo hii ni point ya lile somo la kwanza kwa ukubwa ambayo tuliona ni 90. 90 kumbuka ipo katika A na point yake ni 1. Kwa hiyo hadi hapo imetafuta point ya somo la kwanza kwa ukubwa ambayo somo la kwanza kwa ukubwa ni A katika hiyo range ya kwamba is greater than or equal to 75. Sawa. Sasa inawezekana sasa huyu mtoto sio kwamba somo la kwanza kwa ukubwa inawezekana sio A, inawezekana labda yeye kaanza kupata B. Kwa hiyo set criteria za B, lakini pia kama ana B tuna set criteria za C. Kama ana C inawezekana basi ameanzia D. Kama ana D basi inawezekana kaanzia F. Kwa hiyo tuna set criteria zote. Kwa hiyo hii ni criteria ya kwanza ya A. Kwa hiyo sasa tutoe hapa ili tuendelee. Kwa hiyo tunaendelea sasa. Kwa hiyo sasa unaicopy hii formula hadi hapa katika koma la mabano ya mwisho, control C hapa tuweke koma. Kwa hiyo hadi hapo sasa tumesema hivi, kama somo la kwanza kwa ukubwa limeanzia 75 ni kubwa kuliko au ni sawa na 75, maana yake hii ni sawa na pointi 1. Lakini je, kama alama ya kwanza ya ukubwa haijaanzia 75, haijaanzia ni kubwa kuliko 75 sasa 75, inawezekana alama ya kwanza ya yeye kwa kubwa imeanzia 65 hapa labda. Hana hii hapa, hana 75 hadi 100. Inawezekana na kuanzia 65 hadi 74 ndio yeye somo lake la kwanza kwa ukubwa marks alizopata. Lakini sasa kama ni hivyo, maana yake hii itakuwa ni B, na kama ni B maana yake ina pointi B. Kwa hiyo paste pale, weka koma then paste hiyo kwamba if kama alama ya kwanza kwa kubwa, kumbuka tujama bado tuna moja, maana yake alama ya kwanza kwa kubwa itakuwa sasa ni kama ni kubwa, maana yake tuna set criteria hizi hapa. Kama itakuwa labda ni B, sasa hii inawezekana kaanzia B ana A, maana yake kama inawezekana somo lake la A la kwanza kwa kubwa ni kuanzia katika 65 hadi 74. Kwa hiyo una set criteria kwamba if the large number, the first large number is greater than or equal to 65. Kama somo la kwanza kwa ukubwa ni sawa sana 65 au ni kubwa kuliko 65, maana yake ni hii hapa ambayo ni somo lake la kwanza la kubwa, hiyo ambayo ipo katika B, lakini B hiyo kiita ipo katika B, lakini hiyo B ina pointi ngapi? Ina pointi 2. Kwa hiyo tunasema sasa kama somo lake la kwanza kwa ukubwa lipo katika grade B, maana yake marks zake zimeanzia 65 hadi 74, maana yake hiyo ni B, lakini hiyo B ina pointi ngapi? B ina pointi 2. Weka koma 2, maana yake ina pointi 2. Weka koma. Sasa inawezekana sasa tena hana B, inawezekana sasa somo lake la kwanza marks za somo lake la kwanza marks ambazo ni kubwa kuliko zote, labda kaanzia 30. Inawezekana hana somo la yeye, yani marks yake kubwa kati ya masomo yote ni 30. Maana yake hana hizi set criteria sasa hii hapa. Kwa hiyo paste tena Kama somo lake la kwanza kwa ukubwa yeye kaanzia D sasa. Kama ni 30 sasa, if kama ni kubwa kuliko au ni sawa na 30, maana yake ni D. Hii itakuwa katika D, lakini je, D ina alama ngapi? Oh, sorry. Tulianza alama ya kwanza kwa kubwa kama ni 75, 65, kutoka hapo tunaenda na 45, ni 45. Inawezekana ana A, ana B, ana C sasa. C ni 45. Sorry, nimekuchanganya kidogo. Ni 45, maana yake hiyo ni pointi ngapi? Ni pointi 3. Kwa maana kwamba ni C, koma. Maana yake kwamba nini? Kuanzia hapa hadi hapa inawezekana yeye alama yake ya kwanza kwa ukubwa inaanzia 75 hadi 100 ambayo ni A, lakini hiyo A na pointi moja ndio hii hapa. Inawezekana ana hiyo sasa A, ana hizo marks. Inawezekana marks zake zimeanzia ngapi? Zimeanzia 65 hadi 74 ambayo ni B. B ina pointi ngapi? Ina pointi 2. Inawezekana ana, kama ana basi itafute sasa. Inawezekana somo lake la kwanza kwa ukubwa limeanzia 45 hadi 64 ambayo ni C. C ina pointi ngapi? 3. Hii hapa. Inawezekana tena C ana D. Kwa hiyo ikatafute sasa, inawezekana somo lake kwa kwanza kwa ukubwa limeanzia 30 hadi 44, kwamba ni kubwa kuliko 30 au ni sawasawa na 30, lakini hiyo ipo katika nini? Ipo katika D, na D na alama 4. Ni D na alama 4. Kama D na alama 4, maana yake weka sawasawa na 4. Hii andike 4. Sawa. Sasa inawezekana tena yeye katika masomo yote hana hata hiyo D. Inawezekana yeye kaanzia marks zake zimeanzia 0 hadi 29 katika masomo yote. Maana yake hiyo ni F. Kwa hiyo sasa itafuta katika F kwa sababu hii ndio ya mwisho. Hatuandiki tena if pale, tunaandika tu otherwise, iandike 5 kwa sababu hii ndio ya mwisho. Then unafunga mabano sasa na ambayo umeyafungua tu, ipo 1 2 3 4, mabano manne, 1 2 1 2 3 4. Hii nimekumbuka hii kuiweka katika nani mbili, usisahau hata kitu kimoja hapa. Kumbuka hizi nne, hizi alama nne na hizi alama nne na tano moja tunazifunga katika hizi alama ya nini ile inaita. Okay, 1 2 3 4. Umeona hadi hapo sasa? Manake hiyo formula hadi hapo tumetafuta pointi ya somo la kwanza kati ya yote, hiyo formula yote. Kwa maana ukiongelea katika large function hapo kuna 1, somo la kwanza kwa kubwa kama ni B, somo la kwanza kwa kubwa kama ni C, somo la kwanza kwa kubwa kama ni D au kama ni F. Alafu tumeipa pointi yake kwamba moja moja. Kwa hiyo sasa ukiangalia formula imetafuta pointi ya somo moja kwa ukubwa, somo la kwanza kwa ukubwa. Na tuliona mara ya kwanza ilikuwa ni 90. Na 90 tulisema ilikuwa ni A. Na kama ni A maana yake ina pointi moja. Maana hapo tumetafuta somo moja tu. Pointi ya somo moja tu ambalo ni kubwa, max kubwa kuliko zote alizofanya. Tuliona ni 90, na unakumbuka kwamba 90 ina pointi moja. Ndio maana imeleta moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumetafuta pointi ya somo moja ambalo ndo kubwa kuliko zote, ambalo yeye tuliona kwamba ni 90. Hii 90 kumbuka ipo katika A. Maana yake hiyo ni pointi ya somo lake la kubwa kati ya yote, ina pointi moja. Kwa sababu si ndo 90 hapa. Kwa hiyo sasa tuje sasa tutafute, tuje tuendelee kutafuta sasa somo la pili kwa ukubwa. Hiyo ni pointi ya somo la kwanza kwa ukubwa. Tunakuja tunatafuta pointi ya somo la pili kwa ukubwa. Kwa hiyo hii criteria, hii formula imetafuta somo la kwanza kwa ukubwa kama na A, kama na B, kama na C, kama na D au kama na F. Kwa hiyo yenyewe ndio itaangalia Kama A hana itatoa point ya B. Kama B hana itatoa C. Kama C hana itatoa D. Kama D hana itatoa ya F. Lakini kwa sababu yeye A anayo, kwa sababu somo lake la kwanza ni 90, ndio maana imesema na pointi moja, kwa sababu somo A ipo, au somo lake la kwanza, pointi ya somo lake la kwanza kwa marks ambazo ni kubwa ni 90. Sasa tunakuja tunatafuta somo la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Umeona? Sasa kinachoendelea, copy formula, control C. Ukisha copy uje ipaste katika word processor yote. Fungua word processor yoyote ulionayo. Mimi natumia hapa notepad, uje upaste hapa ili baadaye sasa tuendelee na somo la pili, kwa sababu tukisema tuendelee kuandika hii formula huku, tukitaka tuendelee kuandika hii formula hapa, patajaa hapa tutaweza kuona. Tunataka tueditie pembeni, then baadaye tuje tupaste. Kwa hiyo nimefungua notepad. Sasa kumbuka hapa tulitafuta somo la point ya somo la kwanza kwa ukubwa. Tutafuta sasa somo la point ya somo la pili kwa ukubwa. Kwa hiyo unaicopy formula kama jinsi ilivyo. Hii copy, control C, then paste, control V. Maana yake sasa hapa tunataka sasa tutafute somo la pili kwa ukubwa. Hapa ilitafuta somo la kwanza kwa ukubwa, tukaangalia point yake ni, tuliona point yake ni moja kati ya masomo yake yale yote 9. Tulitafuta point ya somo lake la kwanza alilofanya vizuri, yeye alikuwa na 90. Ndio somo ambalo alifanya vizuri, ili hapa alikuwa na 90. Kwa hiyo ikasema kwamba ni pointi moja. Twende sasa somo lake, twende katika somo la pili ambalo amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo katika somo la pili alilofanya vizuri zaidi, inawezekana pia inaanzia 75 hadi 100 ambayo ni A. Kwa hiyo hapo kinachofuata unabadilisha tu hapa katika value ya K. Hapo unaweka 2, maana yake tunatafuta somo la pili sasa kwa ukubwa. Somo la pili, somo la pili kwa ukubwa. Hii ni somo la pili. Then in paste tena hapo, tunaenda somo la ngapi? Somo la tatu kwa ukubwa. Somo la tatu kwa ukubwa. Somo la tatu. Na somo la tatu. Maana namba ya tatu kwa ukubwa ni ipi kati ya zile pale? Ambayo namba ya tatu kwa ukubwa itatutafutia sasa. Kama hiyo namba ya tatu kwa ukubwa ni 75, kuanzia 75 hadi 100, maana yake ni sawa na pointi moja. Tunaenda na somo la nne, ambayo maana yake namba ya nne kwa ukubwa, lakini hiyo namba ya nne kwa ukubwa ni sawa sana pointi ngapi hiyo namba? Ndio maana tukatumia if function ili kuiset hapo. And paste tena, tunaenda namba ya tano kwa ukubwa pamoja na pointi zake. Kwa hapo unabadilisha tu hapa namba tano, somo la tano, paste tena, twende somo la sita. Namba ya sita kwa ukubwa ni ipi? Namba ya sita kwa ukubwa ni ipi? Na hiyo namba ya sita kwa ukubwa yenyewe ni sawa na pointi ngapi? Kumbuka kuna formula mbili hapo. Then tunaenda kumalizia ya mwisho, namba ya saba kwa ukubwa, somo la saba kwa ukubwa. Saba, sababu tunatafuta tu masomo saba tu. Kwa hiyo tunaishia hapa hivyo. Kwa hiyo maana sasa maana yake hii formula ya kwanza ilitafutia somo la kwanza kwa ukubwa na pointi yake ni ngapi. Tuliona somo la kwanza kwa ukubwa ilikuwa ni 90. Alama kubwa kati ya masomo yale yote ilikuwa ni 90. Alafu tukaona ile 90 ilikuwa na pointi ngapi? Ni sawa na pointi moja. Ndio hii hapa.
Imetafuta kwamba somo la kwanza kwa kubwa au max ya namba kwa kubwa ni 90, alafu ikatafuta na point kwamba je, kama ni 90, je hiyo 90 sawa na point ngapi? Ndio hiyo 90 sawa na point 1, kwa sababu hiyo 90 ipo katika A. Ndio maana tuliseti hizi criteria kwamba kama ni sawa na 75 au ni kubwa zaidi ya 75, maana yake ni A. Kwa hiyo sasa hapa inakuja sasa inatafuta somo la pili kwa ukubwa na alafu na thamani ya pointi yake. Kama somo la pili kwa ukubwa linaanzia 75 hadi 100, maana yake itakuwa pointi yake ni 1. Kama somo la pili kwa ukubwa itakuwa ni kuanzia 65 hadi 74, maana yake pointi yake ni 2. Sasa baadaye ili tupate, kumbuka hii ni pointi ya somo moja, lakini nataka tutafute pointi ya masomo 7 yaliyofanya vizuri. Maana yake nini? Maana yake tunakuja tunajumlisha sasa. Tunatafuta total point. Maana yake inabidi tuje tujumlishe. Kwa maana yake utachukua hii point ya kwanza tutajumlisha na point hii ya pili, tutajumlisha na hii ya tatu, tutajumlisha na hii ya hii, tutajumlisha na hii, tutajumlisha na hii, ili tupate total point ya masomo yote 7. Maana yake hii kujumlisha hii, kujumlisha hii, kujumlisha hii, kujumlisha hii. Sasa hapa ili usije ukachanganya, naomba hizi kujumlisha usiziandike huku. Maana yake tunataka tuifanye sasa hii formula iwe moja. Kwa hiyo kinachotakiwa hizi hapa, kwa sababu tutakuja tujumlishe pale, futa hii alama ya sawa sawa hapa. Kwa sababu alama ya sawa sawa katika formula inakaa tu pale mwanzoni. Kama formula inaendelea maana yake haitakiwi ikae alama ya sawa sawa. Maana yake tunataka sasa hii hapa tuje tuiunganishe hapa. Maana yake ni hii kujumlisha hii hapa ya pili. Maana yake hapa tutaweka alama ya kujumlisha, alama ya kujumlisha, alafu hiyo pale jumlisha na hii, alafu pale tunakuja tunaijumlisha na hii hapa, tunaijumlisha na hii, tunaijumlisha na hii, hii ndio, alafu then tunaijumlisha na hii hapa. Maana yake nini? Kwamba hii ni alama ya kwanza ya point ya somo moja la kwanza, tunajumlisha na point ya somo la pili, tunajumlisha na point ya somo la tatu, tunajumlisha la 4, la 5, la 6 na 7. Maana yake iwe formula moja. Kwa hiyo ili iwe formula moja, weka kasa nyuma sasa sawa sawa, alafu weka backspace, maana yake imekuja hapa, maana yake tumejumulisha hivyo. Hii na yenyewe tena ipeleke backspace, iende kakae kule. Weka backspace na hii tena iwe backspace, maana yake iwe formula moja. Weka backspace alafu na hii backspace. Maana yake sasa hapo imekuwa formula moja, maana yake tumejumlisha sasa. Kwa hiyo kuanzia hapa hadi hapa hadi hapa tumetafuta alama ya kwanza kwa ukubwa na pointi yake, kujumlisha. Hili ni somo la kwanza kwa ukubwa na pointi yake, kama tulivyoona kule tulipata pointi moja, kujumlisha pointi ya somo lake la pili kwa ukubwa na kuendelea mpaka 7. Sasa baadaye unaicopy hii formula, unaenda kuipaste kule, una copy control A ambayo ni select all, then control C hapo umecopy. Kama hujui shortcut tumia zile ambazo unazifahamu. Then hii itoe kwanza sasa, alafu sasa hii formula tuje tuifanyeje? Tuje tuipaste hapa. Ile ya mwanzoni unaiondoa, tunakuja tunaweka ile ambayo tayari tumeshatafuta hadi na total point. Kumbuka ile ya kwanza itafuta point ya somo moja tu, then ije ipaste pale. Sorry. Kuna kitu hakijakaa vizuri hapa.
Kwa nimekopi vitu gani? Okay, select yote mpaka hapo, then copy, alafu nenda ka paste. Sababu nataka ikae hapa, weka kasa yako hapa ambapo unataka kuweka point yako, rudi huku then paste hapa. Namna hiyo. Kuna makosa yalitendeka ndani, then enter. Umeona sasa hapo, maana yake imetafuta total points ya masomo yale saba ambayo alifanya vizuri, sawa. Kwa hiyo kama mfano tukibadilisha hapa labda 90, tukiweka enter, maana yake imebadilika hadi huku. Haya, ili uweze kupata sasa yao wengine, kama kawaida una drag na formula inaenda hadi kule chini. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umepata points za kila point za kila mmoja mmoja katika yale masomo yake saba aliyofanya vizuri. Ukitaka kuamini, angalia huyu labda huyu Dondo huyu tumfanye ana 90 90 7, ana 90 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Maana yake kama na 97, maana yake hii ina pointi moja kujumlisha moja kujumlisha moja kujumlisha moja kujumlisha moja, jumla ya pointi 7. Maana yake masomo yake saba ndo amefanya vizuri zaidi, atakuwa na jumla ya pointi 7 ambayo ndio hii hapo imekuja 7. Sasa kilichobaki hapa hii kutafuta division, maana yake hii utaweka formula hii iseme kwamba hii ni 3, hii ni 1. Usiandike manual hapa, hapo unatumia tena formula kuandika, usitumie manual, tumia formula. Najua katika hii function inafahamika au inaeleweka, ila kama hujui pia siku nyingine basi nitaelekeza, lakini somo langu la leo ni kutafuta hizo points. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatafuta points, total points katika masomo yale saba aliyofanyia vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza, natumaini kwamba umeelewa. Usisahau kusubscribe, like, comment pia, lakini share pia na kwa wenzako.